Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha kutangaza kwamba tayari tumefungua channel yetu hii ya YouTube Online TV, na tutakuwa na vipindi mbalimbali katika kila wakati tunaopata fursa ya kurekodi. Tutakuwa na aya za Qur'ani zenye kutafsiriwa, tutakuwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa na kadhaya za fiqhi ya Kiislamu na sheria, tutakuwa na kadhaya vile vile za hikam mbalimbali katika adabul arabi, na ndani yake vile vile tutakuwa na mawaidha mbalimbali ya tarqiqi alqulub na kuwatoa watu katika hali kwenda katika hali nyingine. Lakini pia tutakuwa na kipindi maalum cha tarbiyatul islamia ambacho sana tunaangazia katika kuwalea watoto wetu. Lakini pia tutakuwa na qisas katika tarikh labda ya tabi'in, aimmatul a'lam, ashabu rasulillah, azwajul mu'minat ambao zawjatun nabii sallallahu alayhi wasallam. Vyote hivi inshallah tutakuwa navyo, na vile vile pia tutakuwa na vipindi vya live, khutba ya Ijumaa, tutakuwa pia na maswali na majibu, tutakuwa na ulama ambao watatujibia maswali yetu. Vyote hivi tutakuwa navyo na vitakuwa vinaruka live baadhi ya nyakati katika mitandao yetu yote ya Twitter na Instagram na Facebook na YouTube. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika kufuatilia hilo, na usisahau kusubscribe ili upate kila jadidun kinachokuwa kinaambatana na nashatat na activity zetu na harakati zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala sanatataraqu ala khisalin mujibatin lidhilli arshi rrahmani yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluh. Leo tutavizungumza baadhi ya vitu na mambo ambayo mambo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanakupa fursa ya kuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kivuli cha arshi yake, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Tumeambiwa katika ahadithi kwamba jua siku ya Kiyama litakaribishwa na kuwa karibu sana ya vichwa vya waja mpaka liwe kadri ya maili moja tu. Atadri kam bainana wa baina shamsi al'an, je, unatambua masafa yetu sasa hivi baina yetu na baina ya jua? Ulama wanatuambia 92 au 92 malion 873 alfu mil, ni maili 92 milioni na zaidi ya 700,000 na maili. Hizi zote maili hizi siku ya Kiyama zitakunjwa kunjwa, zikunjwe kunjwe, zikunjwe kunjwe mpaka iwe karibu kati yetu na kati ya jua ukaribu wake wa maili moja tu. Hakuna wakati ambao watu watahitajia kivuli kama wakati huu. Hakuna siku ambayo kivuli kitakuwa muhimu sana kama siku hii, bali ulama na shurahu alhadithi wengine wanasema haitokuwa kati yetu na kati ya jua maili moja, bali itakuwa kati yetu na kati ya jua ni mirwad. Mirwad ni kile kijiti ambacho watu hutilia wanja katika macho yao, yaani litakuwa liko karibu sana hili jua, karibu na vichwa vya watu. Kwa hiyo kuna watu watakuwa wanafaidika na kufurahika na kuwa katika hali ambayo ni yenye kupendeza na kuburudisha kwa kupata kivuli, lakini hicho kivuli hakipatikani hivi hivi. Kuna shida, kuna tabu, kuna amal, kuna nguvu, kuna matendo ambayo ukiyafanya utakwenda kukaa katika kivuli hicho. Ndio maana mshairi mmoja aliwahi kusema, laula almashaqqatu sada nnasu kulluhum aljudu yufqiru waliqdamu qattalu, kama sio kupata shida na kuangaika, watu wote wangekuwa mabwana katika hii dunia. Lakini ukitaka kuwa mkarimu mpaka utoe mali, na kutoa mali kunapunguza akiba yako.
Ukitaka kuwa shujaa mpaka uwe safu ya mbele, na kuwa safu ya mbele ndio kunahatarisha maisha yako. Salaula almashaqqa sada nnasu kulluhum aljudu yufqir waliqdamu qattalu. Kwa hiyo ukitaka kivuli nao kuna mambo yake, huwezi ukakipata tu hivi hivi. Katika hadithi sahihi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia katika hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba watafunikwa katika kivuli na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli atakachokileta yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya watu hao. Hapa wametajwa watu saba, wa ila kuna baadhi ya hadithi ambazo zimewataja watu wengine tofauti tofauti kuonesha kwamba kivuli sio kasiran ala haulai saba. Hapa katika hadithi hii wametajwa hawa saba, lakini unaweza ukapata katika baadhi ya hadithi wengine wengine waliotajwa. Tuangalie na kusikiliza kwa makini, bali tusikilize hadithi hii kwa masikio yetu ya nyoyo kabla ya masikio haya ya kawaida, kwa sababu unaweza ukasikia kwa masikio ya kawaida lakini usisikie, kama alivyosema mshairi, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samamin. Kusikiliza kwako ili na wewe angalau ujitizame katika saba hawa, je, upo? Na kama haupo unafanya nini ili kuhakikisha na wewe una book sehemu yako katika hawa watu saba au katika sifa hizi saba ambazo tutazitaja. Wa kwanza kabisa aliyemtaja Bwana Mtume katika hii hadithi akasema, al-imamu al-adil, ni imamu muadilifu, kwa maana ya kiongozi muadilifu. Hadithi imeanza na huyu kwa sababu kiongozi yoyote, wanasema shurahu alhadith, imamu aladil naf'uhu mutaadda ila ghairihi, kiongozi faida yake, manufaa yake, kheri zake huwa hazimuhusu yeye tu, huwa zinafika mpaka kwa wengine huko, raia wake, watu wake anaowaongoza. Kwa hiyo anapokuwa mwadilifu kwa hawa watu huwa ameshabuki kivuli, ihtajaza dhilla arshi rrahmani yauma alqiyama yauma la dhilla illa dhilluh. Ni nini kiongozi? Ni nini uadilifu? Lazima ajifundishe kiongozi kuangalia uadilifu unakuwaje, kuwarudishia watu haki zao, watu wanaohasimiana kuwahukumu katika hadithi za Bwana Mtume na Qur'an al-Karim, kuthibitisha sheria inahukumiwa, kuangalia maslahi ya watu, kuangalia hali zao, kuwasaidia katika matatizo yao, kuwafariji wakati wanapopata mabalaa mbalimbali, kuwa nao. Hizi zote ni katika kazi za kiongozi ambaye anapokuwa mwadilifu kwa kiasi hichi, basi Mwenyezi Mungu hatomwacha patupu, bali siku ya Kiyama atakuwa katika dhilli, yauma la dhilla illa dhilluhu. Kitu cha pili au mtu wa pili katika hadithi hii baada ya imamun adil ni shabun nashaa fi ibadatillah, ni kijana barobaro, mtu ambaye amekulia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mara chache sana ukampata shabun nashaa fi ibadatillah, haingii katika mambo ya kidunia na starehe zake, amestrike na kustruggle katika kumcha Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Yeye ni msikiti, yeye ni madrasa, yeye ni darsa, yeye ni masomo ya dini, yeye ni akhlaq njema, yeye ni mihadhara, yeye ni safari za da'wa, yeye ni karibu na mashekhi na ulama, yeye ni mtu wa kheri. Ni vigumu sana kumpata kijana yuko katika hali kama hiyo. Vijana wengi wa tunapinda pinda huku na kule, ukiwaangalia katika mambo ya ufuska, mambo ya anasa, mambo ya dunia, mambo ya starehe, mambo ya uraibu, kila aina utawapata wengi ni vijana, kwa sababu baadhi ya vizee wamesha realize kwamba it's too late, sasa hivi ni wakati wa kurudi kwa Allah. Ukaona wanajazana katika misikiti, wanafanya ibada kwa wingi, ni kitu kizuri. Lakini kumpata kijana Fi rawa au fi zahrati shababi, fi raiati shababi, anajikusuru na kufanya ibada kwa wingi, qiyamul layl unampata, funga za sunna unampata, mambo ya kheri unampata. Huyo ni kijana ambaye ni wa kupigiwa mfano. Na ndio maana hakuachwa hivi hivi kijana aina hii, na yeye akabook sehemu yake katika dhillu arshi rahmani yauma la dhilla illa dhilluhu. Shabun, barobaro, kijana, nashaa fi ibadati llahi taala, aliyekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mtu wa tatu baada ya shab nashaa fi ibadati llah ni rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, mtu ambaye moyo wake umetundikwa katika msikiti, yani umefungamanishwa na msikiti. Mahusiano yake huyu mtu ni mazuri mno na msikiti, kwa maana kwamba sio kwamba kila wakati ukiingia msikitini yupo kakaa, hatoki, hafanyi kazi, haendi kwake, la, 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 la. Maana yake ni kwamba hata akiingia msikitini akitoka, ishtaqa qalbuhu ila almasjidi thaniyan, kila wakati anatamani tena kurudi msikitini kufanya ibada. Yani ni mtu mapenzi yake makubwa yapo katika msikiti. Akitafuta nyumba ya kukodi, kwanza anauliza hiyo nyumba iko karibu na msikiti? Kwa sababu furaha yake yeye ni kuwa karibu na msikiti na kuwahi kuswali pamoja na watu na kuhudhuria durus mbalimbali, na kila akisikia Allahu Akbar, yeye ni furaha yake. Na akiwa karibu na msikiti, zile kheri zinazopatikana katika nyumba na baraka ya msikiti ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye apate kuzipata. Kwa hiyo ni qalbun, rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid au bil masajid, mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na msikiti. Na hili tumeliona katika hichi kipindi cha miaka miwili ya corona, kuna watu wengi wameathirika kutokamana na kwamba hawendi misikitini. Utamwona, nimewahi kuona picha moja ya mzee anapiga piga mlango wa msikiti kwa hasra na nadama na majuto kwamba ya Rabbi, usitunyime, usitunyime ladha ya kufanya ibada ndani ya misikiti. Analia. Hichi ni kitu cha kweli kabisa ambacho watu nyoyo zao zimefungamanishwa na msikiti. Ilipoingizwa mambo ya quarantine hizi, watu kukaa karantini, ikawa ni msiba mkubwa, watu hawaingii misikitini, watu wanafanya ibada majumbani tu, ili waathiri sana wapenzi wa misikiti. Hawa ni watu ambao wana kivuli chao nao siku ya Kiyama, hawana furaha isipokuwa wakiwa msikitini, wakiwa karibu na misikiti. Qalbuhu muallaqun bil masajid au fil masajid, mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na msikiti. Huyo ni mtu wa tatu baada ya imamun adil, shabun nashaa fi ibadati llah, rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, wa rajulani tahabba fillah. Mtu wanne au watu wanne watakaokuwa wana nafasi yao, ihtajazu makanan yauma alqiyamati fi dhilli arshi rahman, ni watu wawili waliopendana. Tahabba katika mufaala, wamependana, sio mapenzi ya upande mmoja. Watu wawili waliopendana, tahabba fillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kasema kwa ajili ya Allah kwa sababu kuna mapenzi mengi yanatokea yana maslaha mengineyo ya kidunia, lakini unapomwona mtu kapenda hajapenda isipokuwa ni kwa ajili ya Allah jalla jalalu, mapenzi haya yana thamani yake. An tuhibba lillah wa tubghidha lillah, upende kwa ajili ya Allah, na kama unachukia pia unachukia kwa ajili ya Allah. Kalikataa, kalichukia jambo hilo. Kwa hiyo kama vijana wawili, na hapa katika hii hadithi inazungumzwa rajulun rajulun rajulun, lakini ikizungumzwa hivyo haingii kwamba hii inawahusu wanaume peke yao, bali inawahusu wote wawili, ikiwa ni mwanamme, ikiwa ni mwanamke. Kwa hiyo hata tukizungumzia shabun nashaa fi ibadatillah, tunazungumzia pia shabatun nashaat fi ibadatillah. Imekuwa am Kwa sababu ikizungumzwa mwanamme na yeye mwanamke anaingia vile vile. Kwa hiyo watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah. Katika hadithi nyingi tumeona kwamba Waislamu tunahimizwa tupendane, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Sisi tumeambiwa kwamba mapenzi ya kupendana ndiyo dini. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawi na imani ya kweli mmoja wenu mpaka atakapokuwa anampendelea ndugu yake anachokipendelea nafsi yake. Katika ladha ya imani pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, moja katika hayo mambo ambayo utapata ladha ya iman, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampende mtu hampendi kwa lolote katika maslaha ya kidunia isipokuwa anampenda kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah wamekutana wakakusanyikana katika jambo la kupendana na wamefarikiana katika jambo la kupendana. Duniani wamependana, hawa mapenzi yao hayaishii hapa hapa katika dunia, bali siku ya Kiyama pia Mwenyezi Mungu atanadi, aina almutahabbuna bijalali, aina almutahabbuna bijalali, wako wapi waliopendana kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alyawma udhilluhum, leo nitawafunika, fi dhilli, katika kivuli changu, yani kivuli cha arshi yangu. Yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Kwa hiyo watu watakaopendana wajue kwamba mapenzi yao la yadhhabu hakadha habaan manthura, isipokuwa mapenzi hayo yana thamani. Alakhillau yaumaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, watu wacha Mungu peke yao mapenzi yao yatakuwa yako katika hali ambayo ni ya kupendeza kabisa siku ya Kiyama. Mapenzi yote mengine ya kidunia ya maslaha fulani fulani yanayodondoka, hayo yote yatakuwa hayana thamani, bali watu watakuwa maadui siku ya Kiyama kwa sababu ya urafiki wao, kwamba wewe ndio ulionipoteza, wewe ndio ulionipeleka pahala sipo, wewe ndio ulionifanya mpaka leo yamenikuta haya. Watalaumiana watu siku ya Kiyama, na itakuwa ni hasratun wa nadamatun yauma alqiyama, kama upendo haukuwa fillahi nijtamaa alaihi watafarraqa alaihi. Huyo ni mtu wa nne. Rajulani tahabba fillah ijtamaa alaihi watafarraqa alaihi. Wa rajulun, mtu mwingine ni yule ambaye da'athu mra'atun, aliyeitwa na mwanamke, dhatu mansibin wa jamalin, mwanamke mwenye cheo na uzuri na urembo. Faqala, huyo mtu akasema, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Angalia katika watu watakaozawadiwa kivuli siku ya Kiyama ni rajulun da'athu mra'atu, ni mwanamke anamuita mwanamme, mwanamme ambaye mara nyingi tumezoea sisi kwamba ndiye mtu wa kwanza mchokozi wa kutongoza wanawake. Yeye ndo anawatafuta, yeye ndo anawatongoza, yeye ndo anawatamani, yeye ndo anawataka mwanzo kabla yeye kutakiwa. Lakini leo imebadilika, imekuwa huyu mwanamke yeye ndo anamtaka yule mwanamme, yeye ndo anamtongoza, yeye ndo anamtamani yule mwanamme. Angalia sasa mtihani uliokuwepo hapa. Mtihani uliokuwepo hapa, mwanamme anatongozwa yeye, anatakiwa yeye, ametamaniwa yeye, na sio kwamba anatamaniwa tu na kutakwa na mtu hivi hivi. Dhatu mansibin wa jamalin, mwanamke mwenyewe kwanza ana cheo, mwanamke mwenyewe ana nafasi katika mambo ya dunia, mwanamke mwenyewe yuko katika nafasi ambayo wengi wanaitamani. Kisha sio nafasi tu, kuna khisal ukhra ambacho tatahalla biha huyu mwanamke anazo, wa jamalin, na uzuri. Kwa hiyo sifa hizi zote hizi, ingelikuwa moja tu anayo ya uzuri basi ingetosha, lakini uzuri wa sura, uzuri wa umbo lake, alafu ana cheo katika mansabi ya kidunia, alafu si yote hayo, ni mwanamke mzuri anaye, na ni sehemu ambayo kila mmoja anaitafuta.
Lakini akamuita mwanamme yule, mwanamme yule aliyeitwa na mwanamke mwenye sifa hizi akasema, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu Mwenyezi Mungu hakumwacha hivi hivi, isipokuwa kwa hali hii ihtajaza linafsihi makanatan, amejitafutia na yeye nafasi yake na kubook sehemu yake na tiketi yake ya kukaa katika kivuli siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, kwa sababu anajua kabisa kwamba hakufanya hivi isipokuwa mujahada, kuipiga jihadi nafsi yake. Hawa watu wote waliopita, imamun adilun, shabun nashaa fi ibadatillah, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'athu imra'atu dhatu mansibin wa jamalin. Huyo ni mtu wa tano, mtu aliyoitwa na mwanamke. Ukiitwa na mwanamke yoyote tu, unaweza ukasema mwanamke mwenyewe wala si mzuri, ukakataa kwa sababu hana uzuri. Mwanamke mwenyewe maskini hana kitu, ukakataa kwa sababu hana kitu. Lakini huyu ana kila kitu. Kama mwanamke aliomuita Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam katika suratu Yusuf, da'athu imra'atul aziz, mwanamke wa mfalme au wa waziri wa fedha, waziri wa Masri, aliyekuwa mwanamke mzuri na pahala pazuri na nyumba nzuri na sehemu nzuri na milango imefungwa. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat alabwab wa qalat hayta lak. Yusuf akasema maadha Allah. Tena sio hivyo tu, akasema katika aya nyingine, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay, Rabbi, bora niende jela kuliko kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo huyo ni mtu wa tano. Wa rajulun da'athu imra'atu dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Nabii Yusuf alisema maneno hayo, maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwa innahu la yuflihu adh-dhalimun. Na wewe kijana wa Kiislamu ukipata nafasi kama hiyo, ukitumia ulimi wako kusema maneno kama hayo kwa mwanamke mwenye sifa kama hizo na zaidi, hakikisha na wewe umechukua nafasi yako katika kivuli siku ya Kiyama. Lakini je, tunaweza vijana? Je, wapo vijana ambao hilo jambo likiwafikia wanaweza kuchukua maamuzi ya kishujaa kama hayo? Wanasema Ibn Rajab al-Hanbali katika moja katika vitabu vyake alikutana bedui mmoja na mwanamke, akamtongoza yule mwanamke akamwambia bedui akamwambia mwanamke, sasa hivi mimi na wewe tu hapa, hakuna mtu yoyote mwingine anayetuona isipokuwa nyota tu, nyota ndo zinazotuona na nyota hazitushughulishi. Yule mwanamke akamwambia, ikiwa nyota ndo zinazotuona, je, aliyeziumba nyota umemsahau huyo? Yupo aliyeumba nyota alozieka anatuona. Kwa pahala popote hakikisha hata ukiwa pahala pasiri, illam takun tarahu fa innahu yaraka, kama wewe humuoni yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Wamebaki watu wawili katika hii hadithi. Watu wawili hao ni rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminu, mtu ambaye ametoa sadaka, sadaka ile akaitoa kwa siri kwa ajili ya kuepuka ria, kwa ajili ya kuwa na ikhlas, akaificha hadithi sadaka ile mpaka mkono wake wa kushoto ukawa haujui kilichotolewa na mkono wa kulia. Hii ni sadaka bora sana. Sadaka ya kutolewa kwa siri ina nafasi yake siku ya Kiyama. Na hii haina maana kwamba sadaka inayotolewa kwa dhahiri haifai, bali unaweza ukatoa pia sadaka kwa dhahiri kwa lengo muhimu, kusiwe kuna ria na nia ya ria ndani yake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja bwana mbele yake na sadaka, na sadaka ikawa wazi wazi, kila mmoja anaona. Kwa kuona kwao watu ile sadaka, na wao wakamuiga yule bwana, wakaenda majumbani mwao nao wakatoa sadaka. Na pale ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan Falahu ajruha wa ajru man amila biha, yeyote mwenye kuanzisha jambo zuri katika Uislamu wengine wakafuata, basi atakuwa analipwa malipo yake na malipo ya wale ambao watakuwa wamemuiga mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo unapofanya jambo watu wengine wakaiga, hata la sadaka ukalifanya watu wakaona, na watu wasingeiga isipokuwa wameona. Lakini sadaka yenye kufichwa ndo asli na inakuwa ina athari kubwa na ni mujibatun lidhilli arshi rrahmani yauma alqiyama yauma la dhilla illa dhilluh. Hii sadaka ya kufichwa mpaka mkono wa kushoto usijue kinachotolewa na mkono wa kulia, ni moja katika mambo ambayo yatamfanya mtu apate kivuli siku ya Kiyama. Amebakia mtu mmoja katika watu saba katika hadithi hii, naye mtu huyu wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainah, ni mtu ambaye amekaa mwenyewe pembeni akachagua na wakati wake, na pengine ukawa ule wakati thuluthul laili inapobakia, waktu tajalli, wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hal min taibin fa atuba alai, hal min mustaghfirin, hal min mustaghfirin fa aghfira lah, yupo mwenye kutaka istighfar ni msamehe, yuko mwenye kutubu, hal min sailin, yuko mwenye kuomba nimpe, yuko mwenye kutaka msamaha nimpe. Wakati huo ni wakati muhimu mno. Basi mtu akawa dhakara Allah, akaanza kumtaja Allah, akaleta dhikri zake katika kipindi muhimu kweli kweli, au kipindi chochote atakachokichagua bwana huyu, mpaka macho yake yakabubujikwa machozi, yakatiririka machozi kwa ajili ya utamu anaoupata na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni watu ambao wana kivuli. Sasa jifanyie observation, jifanyie upekuzi na upembuzi, ewe unaonisikiliza na mimi ninayezungumza. Je, katika nafasi hizi saba wewe uko katika nafasi gani? Hal anta imam, we ni kiongozi, imamun adil? Na kama ni kiongozi, je, ni mwadilifu? Shabun nashaa fi ibadatillah, kama ni kijana, je, umekulia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au uko katika rajulun muallaqun qalbuhu bil masajid, au uko katika wale watu ambao wana shauku kubwa na mapenzi na msikiti, au katika rajulani tahabba fillah, au na mwenzako mnayependana kwa ajili ya dini. Najua wanaonisikiliza wote, kila mmoja anayo nafasi yake hapa, kuanzia kiongozi mpaka mtu wa mwisho mwenye kumtaja Allah. Kama haupo katika wenye kupendana kwa ajili ya Allah, basi utakuwa katika yule mtu ambaye ameitwa na mwanamke mzuri mrembo mwenye cheo akaacha akasema namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama hupo huko, basi utakuwa katika watu wenye kutoa sadaka kwa wingi, kwa siri, ili upate kufaulu. Na kama pia huko haupo, basi utakuwa katika wale watu ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na popote pale utakapokuwepo utakuwa min alfaizin. Kama haupo, tafuta nafasi hizi ndugu yangu, na wewe leo uwepo, ili siku ya Kiyama, siku ya jua kali, yaumu hasratin wa nadama, siku Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu enye watu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika vishindo vya siku ya Kiyama na mtetemeko wake ni habari nyingine hiyo, ya habari kubwa kweli kweli. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mama mwenye kumnyonyesha mtoto siku hiyo atamtupa mtoto wake, zile huruma za mama zote zitapotea. Mama amechanganyikiwa, atamrembea huko mtoto wake, na mwenye mimba, mimba itatoka kwa vishindo vya siku. Na utaona watu wanakuwa kama waliolewa, na kwa hakika hawakulewa isipokuwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyo kali. Ya Rab, tuokoe na misukosuko na vishindo na fadhaa ya siku ya Kiyama, Yauma yafirru almar'u min akhi, siku atakayemkimbia mtu kumkimbia ndugu yake. Wa ummihi wa abi, atamkimbia mama yake na baba yake. Wa sahibatihi wa bani, mke wake na watoto wake. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo lake linamshughulisha, hatoshughulika na mtu yoyote. Lakini mbele huko kutakuwa kuna kivuli, waliokuwa wamefanya matendo. Almujibatu lihadha dhill yastadhilluna bih, watakwenda kukaa raha mustarehe, wakati wengine wanapata shida na tabu ya jua kali litakokuwa katika ardhi iliyobadilishwa. Yauma tubaddalu al-ardi ghayra al-ardi, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran wa taghsha wujuhahum an-nar. Ni siku kubwa sana hiyo, tutafute nafasi almujiba lidhilli, tukapate kukaa katika kivuli siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha kutangaza kwamba tayari tumefungua channel yetu hii ya YouTube Online TV, na tutakuwa na vipindi mbalimbali katika kila wakati tunaopata fursa ya kurekodi. Tutakuwa na aya za Qur'ani zenye kutafsiriwa, tutakuwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa na kadhaya za fiqhi ya Kiislamu na sheria, tutakuwa na kadhaya vile vile za hikam mbalimbali katika adabul arabi, na ndani yake vile vile tutakuwa na mawaidha mbalimbali ya tarqiqi alqulub na kuwatoa watu katika hali kwenda katika hali nyingine. Lakini pia tutakuwa na kipindi maalum cha tarbiyatul islamia ambacho sana tunaangazia katika kuwalea watoto wetu. Lakini pia tutakuwa na qisas katika tarikh labda ya tabi'in, aimmatul a'lam, ashabu rasulillah, azwajul mu'minat ambao zawjatun nabii sallallahu alayhi wasallam. Vyote hivi inshallah tutakuwa navyo, na vile vile pia tutakuwa na vipindi vya live, khutba ya Ijumaa, tutakuwa pia na maswali na majibu, tutakuwa na ulama ambao watatujibia maswali yetu. Vyote hivi tutakuwa navyo na vitakuwa vinaruka live baadhi ya nyakati katika mitandao yetu yote ya Twitter na Instagram na Facebook na YouTube. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika kufuatilia hilo, na usisahau kusubscribe ili upate kila jadidun kinachokuwa kinaambatana na nashatat na activity zetu na harakati zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.